Wabunge, hebu simameni. Wabunge hoye, hebu tuwapigie makofi. Tuwapigie makofi wabunge wetu ambao ndio wawakilishi wa Chama cha Mapinduzi. Wakati Mheshimiwa Rais na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi anaomba ridhaa ya kuongoza chama, lakini kuongoza taifa hili, hawa ndio wasaidizi wake waliokwenda na wenyewe kuomba ridhaa ya kuwawakilisha na kuhakikisha wanatatua matatizo. Tuwapongeze sana, wanafanya kazi nzuri. Nawashukuruni sana wabunge na hongereni sana, ambao ni wabunge wa majimbo pamoja na wabunge wetu wa viti maalum. Kwenye upande ule wa halmashauri kuna madiwani wetu, na nyinyi pia mliomba ridhaa na mkahakikisha mnasimamia halmashauri zenu kwa ukamilifu. Na nyinyi naomba niwapongeze kwa kazi nzuri mnayoifanya, hongereni sana. Simameni tena wawaone wawakilishi wenu. Baada ya kumaliza uchaguzi, kuna wengine bado mnanongwa. Najua nongwa, kulalamika bado kwamba bila mie hapa hapafai, bila mie hapasogei, bila mie hakuna kitakachofanyika. Viongozi tumewapata. Ama nongwa inakuwa ya yule aliyekosa au kundi la wake wale watu waliokosa. Lakini saa zingine nongwa inakuwa pia kwa aliyepata, akimbeza na kuwabeza wale waliokosa. Ndugu zangu, hayo hayawezekaniki. Sasa hatuna mambo tena ya kuweka makundi, na makundi ndiyo yanayotufanyisha tunashindwa. Hata ukiangalia huku kwenye taarifa zingine ambazo nimeziona, kuna maeneo hayajakaa vizuri kwa sababu yana makundi. Sasa lazima tuhakikishe makundi haya hayapo. Tunalo kundi moja linaloitwa Chama cha Mapinduzi cha Mkoa wa Songwe. Hilo ndo tulionayo. Kama unamwangalia pale mbunge wako na unaona yeye mwenyekiti, ukimwangalia mwenyekiti wa bunge pale ukaona unataka kuwa kama yeye, subiri 2025. Sasa hivi kazi yetu ni kuwasaidia wamalize kazi tuliowatuma Chama cha Mapinduzi. Ukiona vile basi na wewe katafute shati ya kitenge, alafu unaanza kufanya mazoezi ya kurefuka refuka ili ikifika 2025 unafanana na yeye, alafu ndio unaomba nafasi na wewe ya kuwa mbunge. Sasa hivi yeye ndio mbunge, CCM oye. Na wengine tusianze kuwapatisha tabu mawazo ya wao kutokuweza kufanya kazi. Hivyo hivyo kwa madiwani. Kwa hiyo tunataka makundi yasiwepo, tuyamalize kabisa. Mwenyekiti huyu ndio mwenyekiti wenu, huyu ndio mwenyekiti wetu na ndiye mliyemchagua, sawa? Mwenyekiti, tumia mamlaka yako ya kuhakikisha wale wanaopita pita ambao bado muda wao waite kwenye kamati yako ya siasa uwaonye. Ndio wamenyamaza, naruhusu wale. Ndio mngekuwa hamruhusu mngeshangilia saa hizi, ndio, lakini inaonekana mnaruhusu. Sasa hii ndio itawaletea taabu, kwa sababu kuna walio madarakani alafu kuna wengine mnapita nao huko. Bado subiri 2025, muda ukifika mtawapitisha. Sasa hivi ngoja tuna wabunge wetu hawa tunawalinda. Mwenyekiti, walinde wabunge wako. Mwenyekiti, walinde madiwani wako, ili kazi ya Chama cha Mapinduzi ifanyike. Lakini lazima tumheshimu mwenyekiti kwa jinsi kadri kanuni taratibu zinavyosema. Yeye ndio kiongozi wa chama mkoa, wilaya unaye wa wilayani, kunaye katibu wa wilayani na kule chini. Tusipowaheshimu hapa, tutaendelea kufanya nini? Tutaendelea kugombana, tutaendelea kugawanyika, tutakuwa hatusikilizani. Tunataka kujenga Songwe.
Tunataka kupata ushindi Songwe. Tunataka Chama cha Mapinduzi kiendelee kushika dola. Hakitashika dola kama kuna makando kando haya ambayo yapo hatuelewani. Ili tushinde, ili tuendelee kushika dola, haya mambo yote tunatakiwa tuyafanyie kazi. Tufanyie kazi pia kwenye kuongea na wananchi. Hapa wengi mliopo hapa ni viongozi, madiwani, sijui watu wa jumuiya na nani. Lazima tuende tukasikilize kero za wananchi, kwa sababu wananchi wa Tanzania wanayo imani kubwa na Chama cha Mapinduzi. Wana imani kubwa sana na Chama cha Mapinduzi. Sasa tusipowasikiliza tukatatua kero, wakaanza kukasirika, tutajiweka kwenye matatizo. Lazima tuteremke, tuwasikilize, tutatue kero. Na ndio maana mnaona waheshimiwa hao wapo, ili siku wanapoenda kwenye ziara wanakuja pia na wataalamu wanazunguka ili kuweza kujibu kero zile zinazotakiwa kujibu. CCM oye! CCM oye! Kwa hiyo kubwa ambalo tunatakiwa ni hayo, lazima hayo mambo madogo madogo tuhakikishe tunayasemea, na tusione aibu kukisemea Chama cha Mapinduzi. Kuna mtu anataka kumumunya kuhusu Chama cha Mapinduzi? Kwanza nyinyi leo mmefanya uenezi leo, kwanza niwapongeze, uenezi oye! Itikadi oye! Mmevaa nguo za chama, mmependeza, mmekieneza chama kwa kuvaa tu. Sasa bado kukisemea, ndio hicho mkisemee, wala usipate kigugumizi, wala usiende umeinamisha kichwa unashindwa kwenda kukitetea na kukisemea chama chako. Lakini bado pia unatakiwa kukisemea na kumsemea mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kwa mazuri ambayo ameyafanya. Tunaona wapi toka tumepata uhuru miaka miwili, mmeona mahela yanaporomoka kama yalivyoporomoka sasa hivi? Mmeshakuona? Sasa lazima tuendelee kumpongeza na tuendelee kumsemea na tuendelee kumtetea na kuendelea kukitetea Chama cha Mapinduzi. Hicho ndicho chama chako kinachokuweka. Watoto mjini wanasema hicho ndio kinakuweka mjini.